All right, and government-allied leaders have opposed the proposed 0.8% levy on tea farmers, saying it will unfairly burden growers and weaken the country's tea industry. Speaking in Runyenjes, Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot said tea has long supported Kenya's economy and should not be subjected to additional taxation. The senator urged the government to seek alternative sources of revenue and shelve what he termed as a punitive measure that is likely to make Kenya's tea uncompetitive on the international market.
Shule yetu isonge.
Wakulima wa chai wameshikilia Kenya kwa miaka mingi sana. When all the other sectors were nearly collapsing, wakati kahawa ilikuwa imeanguka, maziwa ilikuwa chini, sukari ilikuwa haiendi, the only sector that was surviving and thriving was the tea subsector. And for many years it has been among the leading foreign income earners.
Our chief guest, unajua hatuwezi tukaambiwa ya kwamba majani yetu ni mzuri na ni nambari moja especially ya Korokorire, kisha wale ambao wanatununulia majani chai wanaacha yetu nzuri wanaenda kuchukua ya Rwanda. Waugithete kwa maratuthenia hapo wanatudanganya kidogo. Kwa hivyo kama mnahakikisha kwamba majani yetu ya chai ni mzuri, hiyo tax ya 0.8 itolewe na watu waachane na majani ya Rwanda, mchukue yetu.
Tunakuomba ukirudi uambie rais umesikiza hao wakulima, hatujafurahi. Mtoe hiyo kitu, tutapanga mahali kwingine.
In other news, NTV Uganda and sister station Spark TV have been